Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha katika chaneli hii yetu pendwa ya maisha ya watakatifu, ikiwa leo tarehe ya 17 mwezi wa kwanza mwaka huu tunasikia historia ya Mtakatifu Antoni wa Misri ambaye ni mkaapweke. Anayewaletea historia hii ni mimi Felichismus Tumaini, natokea katika nyumba hii yetu ya malezi hapa Nairobi, katika shirika la mapadi wa Maryknoll. Namkaribisha kila mmoja, karibuni nyote muweze kusikiliza na kuweza kupata maisha haya ya mtakatifu huyu Antoni wa Misri alivyoishi na kumpendeza Mungu katika maisha yake hapa duniani alipokuwa anaishi kama sisi, na sasa ni mtakatifu. Karibuni tuweze kumsikiliza. Wapendwa sana, Mtakatifu Antoni anajulikana kama mwanzilishi wa maisha ya kitawa. Huyu ndiye Mtakatifu Antoni wa Misri ambaye pia ni mkaa pweke. Hii ni kwa sababu alivikusanya vikundi vya Waeremita, maana yake ni wakaa pweke, vilivyotawanyika na kuvikusanya karibu karibu ili avisogeze, ingawa mwenyewe karibu muda wote wa maisha yake aliishi katika upweke. Mtakatifu Antoni wa Misri alizaliwa mwaka 251 huko Misri baada ya kifo cha wazazi wake ambapo walikuwa Wakristo hodari. Antoni alikwenda uwandani alipokuwa na umri wa miaka 9 peke yake. Alienda huko kumtazama mweremita mzee. Alijitenga na watu, akaishi upweke tangu mwaka 272, ambapo hapo Mtakatifu Antoni alikuwa na miaka 21 peke yake. Hakuridhishwa na maisha ya uwandani, kwa hiyo aliamua kwenda kukaa pangoni. Huko pangoni alisali na kumwomba Mungu. Mashetani walimwonea wivu, wakajaribu kumtisha kwa kuvaa sura za wanyama mbalimbali wakali. Walimfanyia makelele mengi na vitisho vya ajabu na hata kubomoa pango lake alimokuwa anaishi. Mtakatifu huyu tunaambiwa aliogopa sana, karibu angalizimia kwa mashambulio hayo. Lakini alimtegemea Mungu. Aliweka imani yake yote kwa Mungu. Mtakatifu huyu alizoea kusema, mashetani huogopa kufunga, mashetani huogopa sala, mashetani huogopa uvumilivu na kazi nzuri. Kwa hiyo aliweza kuvumilia na kushinda yote. Antoni aliendelea na maisha hayo mpaka mwaka wa 258 alipokuwa na umri wa miaka 35. Alienda kushinda katika mahame katika mlima mmojawapo huko Misri, ambapo aliishi maisha ya upweke karibu miaka 20 bila kumwona mtu yoyote isipokuwa mtu mmoja tu ambaye alimletea chakula kila baada ya miezi 6. Kwa sababu alisumbuliwa na wengine waliotaka kufuata mfano wake, alipokuwa na umri wa miaka 54 aliona ni vyema arudi kutoka mlimani na kuanza monasteri yake ya kwanza. Aliwafundisha watawa wake kila asubuhi kwamba pengine wasingeweza kuishi mpaka usiku, na kila jioni kwamba ingewezekana wasione asubuhi. Tena aliwashauri kufanya kila tendo kama la mwisho katika maisha yao. Katika mwaka 315 kulipokuwa na dhuluma kati ya Wakristo, Antoni alienda Alexandria, Misri, ili kuwapa moyo watu waliokuwa wanateswa kwa ajili ya dini. Alivaa nguo yake nyeupe ya ngozi ya kondoo na kuonekana kama mtawa, lakini alikuwa mwangalifu asiwakasirishe waamuzi kama wengine walivyofanya bila kufikiri. Maaskofu walipomwomba arudi tena kwa kazi nzuri aliyofanya Alexandria katika mwaka 335 kuwapinga wafitini wa Arius, akihubiri kwamba Mungu Mwana sio mtu tu, bali ni Mungu kama Baba. Alipoombwa na mtawala kukaa zaidi, Antoni alijibu kwa unyenyekevu, kama samaki anavyokufa akitolewa kwenye maji, ndivyo mtawa anafifia akiacha maisha ya upweke. Kwa hiyo tunaona Mtakatifu Antoni hakukubali kubaki kule, bali alitaka kurudi na kuendelea katika maisha yake ya upweke ili aweze kupata muda wa kumwomba Mungu zaidi, kufunga na kusali. Mfalme Konstantino Mkuu alimwandikia barua kuomba sala zake. Watawa wengine walionyesha kushangaa, lakini Mtakatifu Antoni alisema, msishangae kwamba mfalme ametuandikia. Hata hivyo mshangae kwamba Mungu ametuandikia na kwamba ameongea na sisi kwa njia ya mwanaye. Mtakatifu Antoni alikufa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka wa 356. Alikuwa na takribani miaka 105. Toka ujana wake alikaa katika hali ya kutokuwa na vitu viletavyo raha na anasa. Hata hakupata kuugua. Aliona sawasawa meno yake yalikuwa bado imara na hakuwa hata jino moja lililong'olewa wala kulegea. Kwa hiyo mtakatifu huyu aliweza kuishi miaka yote hiyo kwa sababu alimtegemea Mungu kwa sala na maombi na uvumilivu mkubwa. Ndiyo maana hata meno yake yaliweza kubaki imara pamoja na kuishi miaka yote hiyo 105. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa wote kuweza kuishi katika hali ya kumtumainia Mungu, katika hali ya sala, tukifuata mfano wa mtakatifu huyu na unyenyekevu wake mkubwa na tumaini lake kubwa kwa Mungu. Tunaona ni jinsi gani basi kumtumainia Mungu na kumtegemea yeye inatusaidia sisi nasi kuweza kuishi kwa uvumilivu, kuweza kuishi hapa duniani miaka mingi tukiwa bado tukiwa na nguvu zetu. Kumbe tuweze kukaa chini na kufikiri ni wapi tulipokosea, ni wapi tuweze kurekebisha, ili tuweze kumfuasa Mungu katika utume wetu kama wabatizwa. Kwanza tuweze kuwaona watu wote kwamba ni watoto wa Mungu, wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tukiweza kujua hilo, basi tutawaheshimu watu wote pamoja na mapungufu yao yote. Ndugu zangu, hiyo ndiyo iliyokuwa maisha ya mtakatifu huyu Antoni wa Misri Mkaapweke. Asanteni sana kwa kuweza kusikiliza na kuweza kujifunza neno na basi liweze kutusaidia maisha yake haya yatufanye na sisi yawe chachu katika maisha yetu ya kumfuasa Kristu na kutafuta utakatifu. Wapendwa, baada ya kusikiza historia hii tumeweza kujifunza mengi na kusikia mengi pengine hatukuwahi kuyasikia, na pengine tumetamani kuiga mfano huo, tuweze kuishi maisha hayo hasa ya kusali, maisha ya kufunga na kumtegemea Mungu na kuwa na uvumilivu mkubwa katika dunia hii yetu ya sasa yenye changamoto nyingi. Tuweze kuishi kwa matumaini, kumpenda Mungu na kumpenda jirani, hasa katika kuishi katika utakatifu. Tunapoendea utakatifu, tuweze kuishi kitakatifu, kuishi kwa kupenda kila mmoja na kuwakusanya watu wote kuweza kumfuata Kristo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Mungu awabariki.